Kwenye soka ukikutana na mtu dhaifu kama huyu, kama sisi leo tulivyofungwa Housing, kwa sababu mimi ni mtu wa Njombe blaza, usishangae, mimi ni Housing, lakini leo nilitanguliza uzalendo wa nyumbani kwamba jamani,
Kwa hiyo leo umevaa Yanga lakini moyoni ni Housing. Kipigo cha goli 5 kinakuuma.
Ndio maana nakwambia hivi, ngozi ni nini? Ngozi ni kondoo, lakini roho ni nini? Ni chui. Ni chui, ni Housing.
Ngozi Yanga, roho Housing.
Ehe, mimi ndio maana nilimwambia yule dada langu ni shahidi, nilimwambia hivi, Housing akishinda nitafurahi zaidi, Yanga akishinda nitafurahi kinyonge. Kwa leo nimefurahi kinyonge kwa sababu timu ya nyumbani imeniangusha, kwa sababu mimi nafurahi kwamba hawa vijana wacheze waonekane, timu ndogo ndogo hizi kama Simba ziwaone. Leo kuna namba 6 ile imecheza vizuri, wameenda kudaka wachezaji, wameokota okota mchezaji ambayo haieleweki, haina hata formula, wanaileta pale Msimbazi. Tukifunga goli 6-7 mwanzo kusema oh, Yanga wamenunua mechi, sio hatumtaki Mangungu, hatumtaki nani. Sasa sisi vitu vinatufedhehesha wanaposema sisi tupelekwe sio tupelekwe kwenye TAKUKURU tukahojiwe si nini, mambo ya rushwa, inatufedhehesha, inaonekana kama sisi tuna fluku. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Sasa hizo wameshasajili, kila mtu ameshafanyaje, wamesharidhika. Wao wameridhika pia kabisa, wamesema jamani, kwa huu Kobla, wamesema si umemsikia kwa nani, amesema Fred Michael Kobla, si mwingine anaitwa nani, Jole Jobe Jobe.
Fred Michael. Omar Jobe.
Wamesema hivi, mwingine yule nani namba 6 yule ambaye nani AKA Dullah Mbabe alisema ikija Dula nani bahati takauka.
Bakari Sali anacheza na Ronaldo.
Ndugu zangu, nataka niwaambie kitu kimoja. Jamani, tusifanye comedian kwenye soka. Mchezo huu unahitaji usiasi. Dunia saizi inatuona, Tanzania inatuona, Afrika inatuona. Tunavyoleta vituko kama wakina Dullah Mbabe wala kina nani yule namba 6 wao wa Simba yule Babakari.
Bakari.
Ile ni mizaha ndugu zangu. Tunahitaji jamani, tunahitaji namba 6, namba 6 yenye yani iliyo imara. Sasa kama leo tunakuja kuwa na wachezaji kama wale, ndugu yangu ni fedhea. Tukiwafunga goli 6-7 ifike mahali waseme oh, si nini mmefluku, si nini, oh mmetuhujumu. Tunawahujumu vipi? Wakati nyinyi wenyewe mmemsajili mchezaji ambaye miezi mitatu hajacheza hata mechi hii, hata mechi moja. Sisi tumeenda kuchukua namba 9 wa FC Rabat. Umeshanielewa? Ivory nani Morocco. Tulimuuliza yule mchezaji, msifikiri tumefluku. Sisi Yanga tunafanya nini? Tunafanya research. Tulienda kumuuliza Yannick Bangala kwa sababu yule mchezaji amecheza.
Kuhusu yule.
Tukasema ndugu zangu, tukaenda kumuuliza Yannick Bangala, tukasema bana, tunahitaji kumchukua Joe Magori aka Joseph Guede. Bana, hebu tupe feedback za huyu mchezaji yukoje? Akasema ndugu zangu, kama yule mchezaji hana timu ambayo inamhitaji, muaini faster sana, kwa sababu Mamelodi Sundowns na Al Ahly wanamtaka. Na hivi nina taarifa anasema hivi kuna nchi huko huko Ulaya zinamtaka. Kwa hiyo kama mmepata nafasi hiyo, nendeni kamchukue. Kwa hiyo sisi tukafanyaje? Tukafanya mchaka mchaka chinja kwenda kumwahi yule mchezaji. Tumemleta Joseph Guede. Mimi nipo hapa kila siku ndugu zangu. Siku Joseph Guede akianza kufunga magoli au akishindwa kufunga magoli, njooni mnihoji kwamba bwana, wewe ulisema hivi Joseph Guede alikuwa anang'ang'aniwa na Mamelodi na Al Ahly. Haya kiko wapi? Mje niulize. Lakini kwa leo nataka niwaambie huyu Joseph Guede, umeona mwili jumba. Yaani yule jamaa ananikumbusha enzi zangu. Mimi enzi zangu ni saizi, ni bahati mbaya saizi Yanga ilikuwa haichezi, nimekonda hivi. Mimi nilikuwa mwili jumba ili nini? Ili kidali lilikuwa hivi, ili pande la nyama, yani ili lenyewe tu lilikuwa linafika mpaka kwenye mic huku. Lakini kwa bahati mbaya saizi tumekonda kwa sababu Yanga muda mrefu hajacheza, mwezi mzima, ndio maana unakuta tumedhoofika hivi.
Ushindi wa 5-1 unaweza kukurejeshea furaha ambayo ulikosa kwa takriban siku 38.
Yaani kwa bahati mbaya leo nisikilize, yani wewe unanichanganya kwa sababu mimi ni Housing FC. Umeshanielewa? Lakini kwenye upande Housing FC. Lakini mimi niko pande zote mbili, napiga kote na kote. Kwa hiyo msishangae mkiona naizungumzia Yanga, msishangae nikizungumzia timu ya nyumbani Housing FC, msishangae. Ungekuwa ni Mkinga au ni Mbena, tungesema tuongee Kiruga ili ujue kabisa mimi ni mtu wa kule. Maana msee Faila anatengeneza propaganda au anatengeneza kiki, sio nifanye ja no. Hii ni timu ya nyumbani kabisa. Kwa hiyo nataka niwaambie kitu kimoja. Sisi Housing FC kuto kucheza siku 30 na kitu, si ndivyo? Tumefedheheka sana, ndo haya aliyotukuta. Lakini kwa Yanga pia kuto kucheza siku nyingi, umeshanielewa? Ndo kama hivi. Timu kama hii Housing FC wanashindwa kutufunga goli 7, 8, 9, 10 kwa sababu leo nafasi ya kufunga goli 10 ilikuwepo. Kwa hiyo mmeshindwa kutufunga goli 10 kwa sababu ya nini? Performance ilikuwa kidogo.
Kusema kwamba baada ya kukaa muda mrefu bila kucheza ndio matokeo kama haya yanatokea.
Kwa timu ndogo ndogo kama Housing FC, sisi Housing FC kufungwa goli 5 na Yanga, mimi nasema tumeimarika. Sisi Housing FC tumeimarika. Mimi nilitarajia kwamba tungefanyaje? Tungefungwa goli zaidi ya 10 na kitu, lakini kwa bahati nzuri tumefanyaje? Tume defense na ile namba 9 nilikwambia, nilisema kuna namba 9 bora Afrika Mashariki na Kati. Umeshanielewa? So far so good, tuko vizuri. Naitwa Kefa Chengula from Market of London.
Kabla hujamalizia utambulisho, Tumzungumzie Shehani Abdallah, alilishika dimba la kiungo kweli kweli.
Ndio.
Mchezaji mmepigwa ama ni fundi kweli kweli?
Niliwaambia na nitazidi kuambia, na kwa bahati nzuri mpo hapa kila siku na mimi nipo hapa kila siku. Umeshanielewa? Niliwaambia yule mchezaji tulikuwa tunang'ang'aniana na hawa Mazobe Mazobe FC. Kwa bahati nzuri wao Mazobe Mazobe FC Wakatuma boti. Sisi tukasema ndugu zangu, huyu mchezaji hamwezi kumpeleka huko kwenye maboti, sio boti zile, yani tunasema nini zile, ile mitumbwi. Wamemtumia mtumbwi mchezaji mtumbwi, unaenda kumtumia mchezaji kama yule ambaye anaweza akafiti kwenye timu kama Al Ahly, Mamelodi na Kaizer Chiefs, unaenda eti kumpandisha mtumbwi. Tukawaambia haiwezekani. Yule mchezaji tukamchukua kwenye flight moja kwa moja mpaka Dar es Salaam, tukamshusha. Leo huyu hapa amefanyaje? Anacheza. Ile ni namba 6. Nataka niwaambie ndugu yangu, ile ni namba 6. Asipokuwepo Khalid Aucho, ile ndio namba 6. Ni kwa bahati mbaya saizi inaonekana huyu Zawadi Mauya kidogo performance yake fanyaje iko chini, haaminiki. Huo ndio ukweli. Lakini kwa ule Shekan jinsi ninavyomuona ananikumbusha enzi zangu 2012 nilipokuwa nakipiga Housing FC ile ya Njombe. Nilikuwa balaa, ni kaka, nilikuwa balaa. Umeshaona mabingwa wa mkoa kipindi hicho nakipiga pale Housing FC, nilikuwa balaa. Lakini ni kwa bahati mbaya sana. Ni kwa bahati mbaya sana leo Khalid Aucho alikuwa hayupo, lakini yule mwanaume amefiti. Hii ndivyo tunavyotaka. Ndio maana nakwambia kaka, huu mpira hauhitaji drama. Umeshaelewa? Huu mchezo wa mpira mguu hauhitaji drama. Unavyoenda kutuletea wachezaji wa ajabu ajabu kama wale wakina namba 6 za Simba zile ambazo hazieleweki, wakina Dullah Mbabe wana rasta. Ni mizaha. Yaani hiyo ni mizaha kabisa, ni mtu ambaye anafanya mizaha. Kwa hiyo nataka niwaambie kwa the way jinsi mnaona, mimi nasema hivi, msimu huu ligi Tanzania bara, msimu huu mimi ni bingwa. Nasema bingwa kwa sababu gani? Na pointi 3. Umeshanielewa? Mimi ni bingwa kwa sababu na pointi 3. Pointi ya kwanza, unapotaka kuchukua ubingwa ni lazima uwe na vitu hivi vitatu. Mimi nasema Yanga msimu huu unachukua ubingwa kwa sababu ya kwanza, unapotaka kuchukua ubingwa lazima uwe nini? Uwe power financial, si ndivyo? Uwe na nguvu ya kiuchumi. Umeshanielewa? Huwezi leo ukasema naenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, mchezaji anakudai pesa, unaenda kumbambikizia kesi, unamwambia eti mchezaji hana nidhamu, wakati mchezaji anadai pesa zake. Umeshanielewa? Haiwezekani. Yule mtu anadai pesa zake, yule mtu mpeni pesa zake. Kwa nini mnambambikizia kesi ya discipline wakati yeye anadai pesa zake? Haiwezekani, huwezi kuchukua ubingwa kwa system hiyo. Pointi ya pili, unapotaka kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara ni lazima uwe na good cooperation between fans and management. Ni lazima uwe na nini? Na ushirikiano baina ya mashabiki na uongozi. Huwezi tena leo unataka kuchukua ubingwa katikati, unataka kuchukua ubingwa. Ni sawa sawa na leo ndugu yangu, wewe ni rubani, umepaisha ndege mpaka nyuzi 90 usawa wa nyota. Alafu unashangaa abiria wanasema bana, hatuna imani na rubani, rubani achia mitambo. Hivyo wewe kwa akili ya haraka haraka utafikiria nini? Kinachoendelea hapo ni nini? Ni kwamba ndege itafanyaje? Itadondoka. Umeshanielewa? Leo mashabiki wa Simba wanasema hatumtaki Mangungu. Humtaki Mangungu kwa sababu na tena ni katikati ya safari. Bora ungesema humtaki Mangungu mwanzoni. Katikati ya safari unasema humtaki Mangungu na hapo hapo unataka kuchukua ubingwa. Hivyo wewe unatusindikiza sisi tuchukue ubingwa au unataka ubingwa? Kwa hiyo katika hali hiyo huwezi kuchukua ubingwa. Pointi ya tatu ni lazima uwe na good nini? Uwe na good player. Unapotaka kuchukua ubingwa ni lazima uwe na wachezaji, sio wachezaji, wachezaji wazuri. Maana kuna wachezaji na wachezaji wazuri. So kama unataka kuchukua ubingwa kwa wachezaji kama hao wakina Kobe, wakina Kobla sijui. Huwezi kuchukua ubingwa kwa kina Kobe, wakina Kobla hao. Umeshanielewa? Huwezi kuchukua ubingwa na wachezaji kama kina Chasambi. Sisi Chasambi tungekuwa tunataka kumchukua, tungemchukua, lakini tukaona bana, huyu mtoto tunamleta hapa, tutamuua, atacheza nafasi ya 8, lakini so far so good. Nataka niwaambie, yani ukiona kwenye timu yako Kibu Dennis ni star katika timu yako, andika kwisha na kwisha habari yake, andika Mama Jeni bye bye, tutaonana siku nyingine. Lakini Kibu Dennis hastahili kuwa nani star wa Simba. Kibu Dennis juzi tulikuwa tunamlalamikia Kibu Dennis, yani ni sawa na leo eti itokee tu vup Mauya ni star wa Simba na wa Yanga. Inakuwa ni maajabu na lazima tujiasese kwamba jamani tumedrop wapi, kwa sababu Mauya kwa vyovyote vile hata akicheza vizuri kiasi gani hawezi kawa kama Aziz Ki, hawezi kawa Maxi, hawezi akawa Pacome kwa the way jinsi alivyo, kwa sababu amecheza kwa muda mrefu, tumeona performance yake. Kwa hiyo tukiona mtu kama leo Kibu Dennis ni star katika timu yenu, hebu nyinyi wenyewe kama mna akili timamu jiasesi, jiulize tumekwama wapi jamani, tumekwama wapi? Leo Chama si star wa Simba, umeshanielewa? Chama si star wa Simba, Baleke sio star wa Simba, umeona Saido sio star wa Simba. Sisi Saido ametoka pale Yanga akiwa star, lakini leo pale sio star, eti star ni Kibu Dennis. Unataka kuchukua bingwa kwa hali hiyo? Ni lazima uwe na wachezaji wazuri. Leo na Maxi na Yao Yao na Aziz Ki na Diarra, tena hao wengine Diarra, Aziz Ki wapo AFCON mpaka saa hizi. Umeshanielewa? Haya, na beki bora, umeshanielewa? Dickson Job, haya na Baka na Mwamnyeto, umeona na Lomalisa, umeshanielewa? Sasa unapokuwa na kikosi kama hicho ndugu yangu, hivi wewe mpaka tuzungumze reality. Mimi napendaga kuongea ukweli. Huwa sipendi kumzushia mtu. Hivi wewe mwenyewe zungumza, mwandishi wa habari, ukiangalia kwenye beam balance, ukiangalia uzito kati ya Simba, kwa sababu Simba ndio mpinzani wetu wa karibu na Azam. Na kwa saizi mimi nasema Azam ndio kidogo ni mpinzani wetu kuliko hata Simba. Kwa hiyo namweka Azam. Jaribu kuangalia Azam na Yanga. Angalia ule uzito wake. Unaona kidogo Yanga kidogo yupo juu, Simba ndio yupo chini zaidi. Umeshanielewa? Kwa hiyo Kwa hapa tulipofikia, mimi nasema hivi ndugu zangu, hebu Simba rekebisheni kikosi chenu jamani. Sisi tunavyowafunga goli 5 kila siku na sisi tunaona KMC tumefunga goli 5. Sisi nani tumefunga goli 5? Hainogi.
Basi shukrani.
Naitwa Kefa Chengula from Market ya London. Ni mchaka mchaka mpaka 2030 ndio tutawachia ubingwa. Hatumwachii mtu yoyote, hatumwachii kuku yoyote, hatumwachii pusi yoyote huu ubingwa kaka. Salute.